Asili ya mweusi ana akili, ila elimu yetu haituandai sisi kutumia akili yetu. Nikupe mfano. Kwa mfano elimu ya shule ya msingi, mtu anasoma la kwanza mpaka la saba, si ndio? Wanaobaki kijijini ni wengi kuliko wanaokwenda sekondari. Kweli si kweli? Hiyo ni kweli. Unakuta shule wanasoma, lakini wakifika darasa la saba unakuta labda wako wanafunzi 100, unakuta labda 40 wanakwenda sekondari, wale 60 wanabaki. Wale 60 ndio wanajenga taifa. Sasa kule kijijini watafanya kazi gani? Kilimo. Je, shuleni walisoma kilimo? Sasa watakifanyaje kilimo? Shuleni hawakusoma kilimo. Kwa hiyo hawezi kutengeneza kontua, hawezi kujua kupanda, hawajui. Wenyewe wanafanya traditional farming. Je, shuleni walisoma uvuvi? Hawakusoma, ila ziwa liko pale. Hawajui uvuvi, hawakusoma. Je, shuleni walisoma ufugaji? Hawakusoma, ila kuku zipo pale. Je, shuleni walisoma kuhusu uchimbaji wa madini? Hawakusoma, ila madini yako pale. Vitu vya maana hatusomi. Tunasoma jongoo ana miguu mingapi, panzi anapumuaje, samaki anatumia mapezi kupumua. Mapezi yananisaidiaje mimi kupumua ya samaki? Kwa hiyo unakuta kuna nguvu nyingi ya wananchi haina cha kufanya. Wakati hawa wangekuwa wamesoma kilimo compulsory, angalau akiwa anaanza darasa la kwanza, namna ya kulima, namna ya kutengeneza kontua, namna ya kupanda, ana elementary ya kilimo, kwa sababu ndicho atakachokifanya for the rest of his life. Na nchi hizi ni wakulima na wafanyakazi, si ndio hao wenyewe hawa? Nikisema hivyo kuna watu wananuna wewe. Niseme kidogo sawa sawa, eh? Niseme kidogo. Mambo matano ukiyafanya. Kwanza, kulima. Kilimo kinaajiri watu wote, msomi na asiye msomi. Massive. Kuna ardhi na kuna maji. Mkoa wa Mara kuna maji na kuna ardhi. Mkoa wa Simiyu kutokea Ramadi pale kuna maji, kuna ardhi. Mkoa wa Shinyanga kuna maji, kuna ardhi. Mkoa wa Mwanza kuna maji, kuna ardhi. Mkoa wa Geita kuna maji, kuna ardhi. Mkoa wa Kagera kuna maji, kuna ardhi. Mkoa wa Kigoma kuna maji, kuna ardhi. Katavi kuna maji, kuna ardhi. Songwe kuna maji, kuna ardhi. Mbeya kule Kyela kuna maji, kuna ardhi. Mikoa zaidi ya 14 ina maji na ina ardhi. Hatulimi. Hatulimi. Basi tuvue basi samaki, hatuvui. Tufuge basi ufugaji, hatufugi. Tunafanya nini sasa sisi? Tupo tu. Kwa hiyo ukichukua ufugaji, ukichukua ukulima, uvuvi, ufugaji, gesi asilia, tuna gesi sisi. Yaani vitalu vya gesi tulivyo navyo ni matilioni ya gesi. Gas, natural gas hapa kwetu. Jamani, mimi niwaambie, mimi ni mbunge wa Kawe pale. Lile bomba la gesi limekuja kutokea Mtwara mpaka liko hapa Dar es Salaam, bomba la gesi hili. Mimi hapo kwangu nikasema, mbona kule Ulaya watu wanaweka gesi nyumbani kwao? Si tuweke gesi kama mabomba ya gesi kama inavyowekwa maji. Hapana. Nikasema tufanye, mimi kwangu tufanye experiment, tufanye majaribio. Tumeingiza kwenye nyumba za watu 480 gesi, mabomba ya gesi. Sikiza vizuri, 480 mabomba ya gesi. Yaani kama inavyokuja bomba la maji, inakuja bomba la gesi kwenye nyumba na anafungiwa na mita. Tumetembea pale wakati Mwenge wa Uhuru unatembea, tunawatembelea wananchi sasa kuangalia.
Mwananchi aliyekuwa anatumia shilingi 50,000 kwa umeme anatumia shilingi 5,000. Ana gesi. Tunaweza kuwawekea Watanzania wote. Itasaidia nini? Hatutakata miti. Yale mambo ya deforestation mnayosema, miti haitakatika. Kwa hiyo kila mtu atakuwa na gesi nyumbani kwake, maisha cheap. Itakwenda kwa kila mtu. Maana yake ni nini sasa? Tukimwekea kila Mtanzania usiku, kila mtu akiwasha kuanza kupika, hela zinaingia serikalini kama zimerogwa. Zinaingia zenyewe kila anayepika, kwa sababu tunasema mvua hazinyeshi kwa sababu tunakata miti. Tukiweka gesi, miti hatukati. Tukiweka gesi hakuna mkaa. Tukiweka gesi, mama zetu kule vijijini hawapiki ule mkaa. Unajua zile kuni ni chemical. Hii kuni inatoa moshi wake na hii moshi wake na moshi, ikichanganyika ni chemistry ya kutosha ya kumfanya huyu mama baadaye awe ana matatizo. Tutawaokoa wale mama wanaopikia kinyesi cha ng'ombe, tutaweka gesi. Na gesi ni nyingi, tunaweza kupikia miaka 100 kama kila nyumba ikiwa na gesi. Sasa kwa nini hatufanyi hivyo? Matokeo yake unaona hii mitungi ya gesi, unaiona mitungi ya chuma, unaiona hii Oryx, Mihan, Puma, chini na nini, yote na ya kutoka nje ya nchi. Inatoka Iran, inatoka Misri, inatoka India, inatoka China, yote. Hakuna hata mtungi mmoja unaouona wa gesi ni wa Tanzania. Tunaacha gesi yetu sisi, tunakwenda kuchukua gesi kutokea nje ya nchi kuja kuuza, na gesi tunayo na iko hapa Dar es Salaam. Hii ni akili kweli? Kwa kulaumiwa nani? Mimi au wewe? Kwa hiyo kuna tatizo. Tatizo la Mwafrika, tumesarenda akili zetu. We have surrendered our understanding. Lakini tunaweza kufanya mambo ya ajabu.